Performance ya pili na kuomba JustBeka hapa na Bi Leila.
JustBeka, hiki ndo ambacho nilikuwa nakisubiri sasa.
Wala ngoja tuchambe hapa.
Si ndio? Hapana.
Tuchambe. Okay, tunachojaribu kufanya hapa, tunafanya freestyle ya A to Z.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano mtu atasema A, kwa hiyo mtasema A, then kama ni Beka anaanza atasema A, akimaliza line yake watu watasema B, alafu mtu wa B nitafuatia. Tujitahidi kama tutaweza kufika Z on time, ken tutajitahidi, au sio? Okay, 1 2 3.
Almajnunu majnuna, kwa mwanamke kumpa mwenzio palipotuna ni sunna.
Bahari inaweza ikawa ina viumbe vingi, lakini kwako nimezama. Kwa hiyo mimi ukinipatia hiyo chumvi kwangu ni sunna, sina lawama.
Chachacha hutozivaa mie kwangu na siku hazigandi. Sito uwanjani sitojifunga kama chasambi.
Dada, naomba nikuulize, hivi kwenu kuna fundi umeme? Maana nimekushika nimepigwa na shoti.
Embe nana G. Embe nanasi mimi mwenzako napenda. Njoo kwangu, huyo hana nyumba mwenzako nimejenga.
Fatuma Mchokonole, Mwajuma Mbegu na Sara Ndarandefu hawakufikii kwa uzuri wako. Mimi nataka unipe namba ya baba mkwe nitangulize mahari, kwa sababu moyoni mwangu uko peke yako.
Mwanamke, ghadhabu sitokupatia. We mwanamke unazidi kisiwa cha marashi na karafuu kwa kunukia.
Kuna hela, pesa, fedha, dinari, dirham ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakuremba wewe kuanzia mavazi mpaka gauni. Najua huyu mwanamme hana pesa ya kukupatia. Mimi nampa nauli alafu yeye tutaenda saluni.
Imla mie mwalimu nitakufundisha. Kiukweli mimi mwenzako nakupenda nazimika.
Jinamizi mkatakamba kamuingia kwenye mdomo, na hata alivyo tukimuona komokomo. Lakini mi naomba nikufikishie ujumbe. Haijalishi kwa kuna wapambe, kuna viumbe, ila wewe kwenye moyo wangu utabakia. Wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mimi nikabidhi, niko radhi kubeba ili gunia.
Karibu mie mpishi nitakupika utaiva. Usijali huo mzigo mimi mwenzako na deliver.
Lollipop unatumia, mimi namiliki vitu vizito, utaweza kuvumilia? Eh? M. Tuhesabie sekunde ubaba.
Mmesema nini M?
M M M.
Mara ngapi unataka nikupeleke? Nimependa ngozi yako ya mtoto wallahi mteke mteke.
Naitwa Nasri Ibrahim Kione Muhammad Mibavu, ila kwa ajili yako nitaitwa mume wangu, kipenzi cha roho yangu, la azizi wa maisha yangu. Na najua kuna baadhi ya vitu unaweza ukashindwa kuvumilia. Kwa mfano, Kama ukikohoa we niite tu, nitakupepea, najua utakuwa umeumia.
Mwanamke, ogopa matapeli kama hawa. Wewe ushangai uko na nywele lakini kichwani hana chawa.
Pole pole ndio mwendo na haraka haraka haina baraka. Lakini nikuhakikishie kwamba mwendo wangu pole pole ndio mwendo na haraka haraka haina baraka. Lakini nikuhakikishie mwendo wangu hautopata fanaka. Nimechanganya hapa. Hautopata mashaka. Penzi langu litakupa fanaka. Nimezaliwa kwa ajili yako. Nimezaliwa kukupa mapenzi. Nimezaliwa kukupa mahaba, haya mahaba shata shata. Nyingine?
Kalbi. Kiwe.
Q.
Kalbi nakupenda. Kalbi nakupenda. Nikabidhi moyo wako mimi mjenzi, niamini pendo lako nitalijenga.
Okay. Inafuatia I R. Rasilimali unazomiliki hata serikali haiwezi kukufikia. Najua uzuri wako, nikisema nitumie maji ya bahari hayotoweza kusimulia. Yangekuwa wino basi bahari zingekauka. Ingekuwa milima basi ujue katikati ningepenya kufikia, habari ziwafikie waliokuwa na mashaka. Nikwambie tu, kama unataka kucheka cheka, maana moyo wangu uko tayari kukufanya uwe mateka. Inafuatia. Yes.
Sasa mwali, huyu baba utomweza. Mimi nitakupa kifo cha mende maana kitanda changu ni jeneza.
Oh, damn. Jioni ya leo. Okay, inafuatia T. T. Taratibu mwali wangu. Hapa tu ukipika unanifaidisha kiasi hiki. Utamu wako umewazidi Urusi kutameza majasusi. Nikwambie, achana na hawa watu wote wasiotupenda wapambe nuksi. Mimi ndio binadamu pekee ambaye sina haja ya kufuga paka nikitaka kumlapusi. Inafuatia Q, eh? Okay. U.
Bibie.
T. U, U.
Bibie. Bibie, umri wangu wa kitoto ila maneno yangu ya kiutu uzima. Mimi naitwa Musa. Achana na huyu mpanda mtumbwi, mimi nitakupandisha safina.
Ah, yes. Vipi mambo? Usinitazame jicho baya, kwani wewe hujawahi kulea mtoto wa kambo? Mimi nina mpango, kama yeye anakupandisha safina, mimi nitakubeba hata mgongoni nikufikishe kando. Nitakupandisha chochote nikufikishe ng'ambo. Kwani sikia nikwambie, achana na watu hawa wagambo. Mimi ni askari ambaye kitandani na faragha niko vizuri zaidi ya komando. Inafuatia W. W.
Wallahi nitakupa mambo sijali. Hata kama unaitwa Lamata lakini chumbani kwangu hutoliona jua kali.
Wow! Damn! Eh? Jeff.
Beka. Jamani, makofi kwa Beka. Ah. Astaghfirullah. Hey. Beka. Beka, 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 Beka. Ha. Ahala. Ah. Ah.